Anza na ngoma ya kwake Ayra Starr Rush, kwa sababu hii ngoma imeleta majanga huko Kenya jamani. Yaani sasa hivi Wakenya wanatema cheche sana. Yaani wanawasema wasanii wao, yani in short wanajibizana. Mfano kama Eric Omondi na anajibishana na wale Sauti Sol kwa sababu ya namna ambavyo alishawahi kusema kwamba muziki wa Kenya hauna nafasi kubwa nchini Kenya kama namna ambavyo miziki ya nchi nyingine ina nafasi kubwa. And by the way, na ugomvi mzima ulianzia hapa, na hii ni baada ya Don Jazzy kusema kwamba the rush for Kenya, thanks for the number one guys, congratulations Ayra Starr, kwa sababu top 100 za Kenya namba 1 alikuwa ameshikilia Ayra Starr na ngoma yake mpya ya Rush. Sasa kesi zikaanzia hapo, majibishano yakafata, Wakenya wakaanza na mambo yao. Mmoja akasema hawana muziki for Kenya, yani Wakenya wenyewe hawana muziki. Mwingine akasema Kenya no get music for their yard. Yes, kwamba Kenya hawana muziki wa kwao, yani wa kuingia tu kwenye hizo namba. Yani majibizano mengi. Mwingine akauliza hivi Wakenya wana waimbaji kweli ama wana muziki kweli? Kwa kesi ikawa imekuwa kubwa. And remind you that nani Eric Omondi alishawahi kupost na kusema kwamba inafika hatua inabidi wasanii wa Kenya wawe like na mahusiano mazuri na mashabiki wao, lakini pia wawe na wanafanya kazi nzuri ambazo zitakuwa zinapanda, kwa sababu anachokidai Eric, wasanii wa Kenya huwa hawafanyi mziki mzuri, na ndio maana nchi nyingine za Afrika zinafanya mziki mzuri ambao unakuwa unafanya vizuri nchini kwao zaidi ya hata mziki wao unavyofanya nyumbani, unavyofanya vizuri nyumbani. Kwa hivyo unafikiri ni nini sababu ya ngoma za nchi, yani ngoma za nchi nyingine kuja ku take over kwenye nchi ya mtu mwingine? Kwa mfano ilivyo Kenya hivyo, kwamba ngoma za Nigeria ndo zimekuja kuchukua nafasi zaidi Kenya kuliko namna ambavyo ngoma za Kenya zinafanya vizuri nchini. Kwa hiyo unaweza ukafikiri sababu ni ipi? Just help me to think about that, tupate majibu. Hivi tatizo litakuwa ni lipi jamani, ili tuwasaidie majirani zetu, kwa sababu ni afadhali hata ya kwetu sasa kwenye Tumetoka kuicheki ngoma ya kwake Kayumba Bomba. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini sija play nyimbo nyingine zote wakati na nyimbo nyingi kali. Nafikiri sababu kubwa ni kwa sababu hii pia ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo waliwahi kuzitoa, alafu kulikuwa na kaukimya fulani hivi kabla hajaja kuiachia hii bomba, so nikaona hey, kwa nini? Kwa nini tusifanye hivyo siku ya leo? And by the way, tupo naye humu ndani, tuna mengi sana ya kuzungumza naye, mengi mengi mengi, interesting stories zitakuwa nyingi sana humu ndani. Na kama ndo unawasha TV ya kwako, kipindi hewani ni Spotlight na hapa ni ST Bongo, hujapotea kabisa. Ndo kwanza tumeanza kipindi. Kwa hiyo huna ulichomiss kabisa, na tunakutana hapa from Monday to Friday, muda ni 12 kamili jioni mpaka 12:30. So, hi Kayumba.
Hai, mambo.
Fresh, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
It's nice having you here.
Ah.
By the way, ngoma yako umeiachia Away.
Yeah.
Sasa hivi inafanya vizuri, namba zinasoma. Hivi wewe unapata ka feeling gani pale umeachia ngoma afu unaanza kupokea clip nyingi nyingi, watu wanacheza ngoma yako na enjoy?
So mimi tu wasanii wengi target yetu ndio inakuwaga ni hiyo. Ukiachia kazi ipokelewe kwa mapema, lakini pia uone watu wameipokea, kwa sababu wale wote wanaojishoot clip ni mashabiki zako.
Okay.
So unaona kabisa mashabiki zangu wamependa kitu ambacho nimekifanya, lakini pia wanakisupport, wanaposti.
Okay.
Unajua mtu anaweza akajishoot tu akakaa nayo kwenye simu, lakini akishoot akaposti anaonyesha na support hicho kitu.
Akaposti.
Yeah, una feel vizuri kabisa.
Okay. Okay, na natamani kujua sasa the idea nzima ya ngoma yako mpya ya Away.
Okay, idea ya Away ni nyimbo ambayo inazungumzia, ni nyimbo ambayo ni inspiration. Yaani inazungumzia mtu ambaye anapambana, asikate tamaa, anapopambania.
Inspiration, yes. Yeah.
Kwa wale ambao wanamkatisha tamaa, afanye kazi kweli, mradi wenyewe waone kabisa huu mwamba ana move, anatoka hapa.
Anatoboa, yes.
Idea ndio ipo hivyo, ni inspiration, ni ngoma fulani, lakini kule mbele kuna kuchezesha kidogo.
Yeah.
Yeah, idea ni goma fulani la kubenga.
Enjoy. Jamani, kama unaamini utafanikiwa, unatakiwa ujitikise kidogo.
Unajitikise.
And by the way, ni moja kati ya wasanii ambao ukijirekodi ngoma yake ukamtag atairepost. Yaani huwa anazingatia hicho na ni kitu kizuri.
Yes.
Unajua mashabiki waga wanaumia huku nyuma nyuma, yani amejirekodi ngoma yako kaposti hujaripost. Waga inawauma like, hey, kwani hajaona au vipi?
Hata mimi nikifanyaga Unajua mimi, unajua kila msanii ni shabiki wa msanii mwenzake.
Yeah, of course.
So hata mimi pia ninafanyaga challenge za wasanii wenzangu, wanaposti na feel vizuri sana. Usipoposti inaniuma. Unakuwa kama vile unajua?
Okay. Yani kanivingia, yani afu nime hai.
Yeah, unakuwa na inakuwa sio vizuri.
Okay. Natamani kujua katika social media zote hizi kwa sasa hivi currently ni ipi ambayo inakusaidia sana kusogeza ngoma zako mbali kufikisha kati ya Insta au TikTok au mitandao mingine ya kijamii?
Kwa sasa hivi hizi platform za kudownload na kustream zinasaidia sana.
Achana na digital platform, social media.
Yeah. Social media. TikTok ni noma sana.
Insta, TikTok no jamani.
Noma sana. TikTok ni noma, yeah.
Okay. Alafu TikTok nzuri inakutanisha na mashabiki from different parts.
TikTok waliweza. Yeah, alafu pia TikTok hata kama mtu hajakufollow anaweza kuona kitu chako.
Akaona anakutana nao kwenye For You page ya for.
Yes, yeah. Na sasa hivi pia hata Instagram wamekuja nayo hiyo ya reel ile.
Okay.
Ile reel inaenda vizuri sana pia.
Yeah. Okay. That's really great. Okay, na umetoa dance video ya ngoma yako.
Yeah.
Kuna official video inakuja ama tunaishia kwenye dance video?
Ngoja nikwambie kitu. Idea ya ile dance video mimi ilikuwa nilichopanga kukifanya, ilikuwa nataka nifanye kitu kidogo ambacho kinacha kwenda Instagram.
Okay.
So tulivyoanza kuletewa zile budget na director, nikaona mbona kama vile sasa hili ni video.
Ni video kabisa.
Unajua?
Sasa tena hii.
Kwa sababu budget ilikuwa ni kubwa, alafu watu wale wote kupata wale madensa wengi. Unajua sasa hivi madensa wapo expensive sana sana, yani kwa sababu wanafanya vitu na vinaenda.
Yeah.
So wenyewe pia washaona kama sasa hivi sisi ni biashara.
Yes. Yeah, of course.
Ni nzuri sana kwao kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana kwa sababu unajua mtu mpaka kumkumbuka dancer ni ngumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo wao wenyewe sasa hivi wanavyojipa thamani inaleta kitu kizuri.
Inasaidia.
So wale watu wote wale kuvishwa na makanzu na nini na production ilikuwa ni kubwa. Director Forex alifanya vizuri. Ilikuja budget kama milioni 10 hivi. Yeah, so nikaona sasa hii kwa nini yaani kitu Instagram, nikaona hapana.
Naacha niweke YouTube bwana we.
Nikaona wacha niweke YouTube kabisa ile video dance.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa na official tunaishi.
Video yenyewe ipo inakuja.
Aha, basi fresh. Na sasa hivi wasanii wana invest sana kwenye muziki, kitu ambacho kinazidi kuipa thamani Bongo Flava, which is a great thing.
Yeah. Yeah.
So hongereni sana jamani.
Asante sana.
Kama ka shoot dance video milioni 10 na zaidi, haiwezi ikawa kamili, lazima change change tupo, si ndio? Lakini bado anatuahidi kutupa official video. Jamani, why don't we support these guys? Wanafanya kitu kizuri, kwani tusiwa support sasa jamani? Hivi kwa nini namba zisisome kama mnafanya vitu vikubwa kama hivi?
Namba zitasoma, namba taratibu taratibu.
Okay.
Unajua kama YouTube wana kitu fulani inaitwa, yani wanahesabu namba taratibu taratibu. Yeah, alafu yani wewe ukiingia YouTube studio ambayo unamiliki YouTube yako, unaona kuna namba zaidi ya zile ambazo zinaonekana kule.
Ah, okay.
Kwa hiyo waga ni taratibu taratibu, yeah.
Ah.
Yeah.
Okay, that's really great. And by the way, kwa sasa hivi game ya Bongo Flava imekuwa tight. Yaani watu wanapambana, yaani na kuna watu wengi wanafanya vizuri na baadhi ya watu wanapotea. Yaani wanapotea kwenye game, walihit lakini wanapotea kwa sababu mambo yamekuwa ni tofauti, game imekuwa tight. Wewe unafanyaje kuendelea kubaki kwenye peak?
Hili swali nishamuulizaga Chege Chigunda kakaangu.
Okay.
Naona limerudia leo tena kwangu. It means inaonyesha kwamba nafanya vizuri pia nina stick katika nafasi yangu.
Unafanya vizuri. Yeah.
Niseme tu kwanza respect, heshima. Unajua muziki unahitaji sana discipline.
Yeah.
Yeah, watu ambao wanakusupport inabidi waheshimu.
Waheshimu.
Lakini pia kufanya kazi kwa bidii. Mimi nikwambie kitu dadangu, mimi silali, nafanya sana kazi.
Okay.
Na muda mchache sana ambao napata wa kupumzika. Muda mwingi nakuwa na kufanya kazi sana. Na naamini sana katika kufanya kazi kwa sababu wanasema hata Rais Magufuli marehemu alisema asiyefanya kazi na asile.
Yeah, of course.
So mimi naamini sana kufanya kazi. Nafanya sana kazi lakini pia na push kazi zangu. Sioni haya kumfuata mtu kumuomba ni support. Unajua wasanii wengi ambao labda hawafiki ambapo wanataka kufika wanakuwa na kitu fulani, mimi ni fulani, siwezi kumfuata mtu fulani, unajua.
Nimeshakuwa mimi, yes, of course.
Yeah. Support inaweza kupatikana hata kwako kwa sababu mimi sijui wewe una watu wangapi.
Yeah.
So ni lazima ufuate watu, uombe wa kusupport. Support haijai kuisha. Wanasemaga hakuna mtu ambaye kashiba pesa.
Yeah, of course.
Yeah, kila siku watu wanatafuta, wanazidi kutafuta hela. So hata support pia inabidi kila siku itafute ili ufike malengo yako.
Yeah.
Yeah, ndio hicho ninachokifanya.
Okay, mmezisikia mbinu jamani, wale ambao mnaachia ngoma moja ina hit mnaanza kuvimba. Kuwa humble kama unataka kustick kwenye game. You just have to be humble alafu mambo yanaenda fresh. Kayumba, hivi huwa unasoma comment kwenye social media za kwako?
Napenda sana.
Unapenda kusoma comments. Sasa natamani kuniambia kuna comment gani ushawahi kusoma afu ukasema Mungu wangu, yaani huyu mtu sio aliwaza nini kuniandikia mimi hiyo.
Nakumbuka nilipostigi zile picha za wigi kama unakumbuka.
Okay.
Wakati nataka kurelease EP yangu. Nilipata comment nyingi sana ambazo ziliniumiza. Yaani mimi napenda kusoma comment, lakini katika posti ile, I
Okay. Ulisemwa.
say nilitukanwa sana. Unajua ukishakuwa rijari alafu unaambiwa namna gani, inakata sana.
Ah, lazima unajisikia vibaya of course.
Lakini mwisho wa siku nafikiri walielewa nini ambacho namaanisha na nini ambacho nilikuwa na target.
Kwanza ile idea ya ile wigi kuvaa. Kwa sababu ndo posti zako za mwisho kabisa za nyuma umeshafuta zote, umetuachia kuanzia kwenye wigi.
Yeah.
Ehe, kwanza ile idea ilitoka kwa nani kwamba uvae wig nini kabla hujaachia ile pia?
Idea tulikaa mimi na uongozi wangu tulipanga. Na tulichokuwa tuna target, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na, mimi ni mtu ambaye nafuatiliwa sana na wamama, wadada, watu wananipenda sana.
Yeah.
So nikaona sababu EP inaitwa Sweet Pain. Pain ni kitu fulani ambacho kama kinaumiza.
Kinaumiza. Yeah.
So nikafikiria kitu gani ambacho naweza nikafanya kikamwakilisha mwanamke ambaye anaumizwa katika mapenzi. Nikaona nikivaa masketi manini kila mtu au amefanya sana.
Kayumba, we kwenye spare time yako huwa unapenda kufanya nini? Muda fulani hivi ambao upo free, unapenda kufanya.
For free. Mimi napenda sana game. Napenda kuplay game. Lakini mimi napenda sana pia kuplay guitar, napenda sana.
Okay.
Kitu ambacho nikifanya waga na feel vizuri sana, napenda.
Una enjoy. Okay, basi sawa. Na mama yako ni mtu wa mitandao?
Hapana.
Okay, basi shukuru Mungu.
Hayupo, yaani mamangu sio mtu wa mitandao. Japokuwa dada yangu alimfungulia account.
Ehe.
Ukiingia Instagram ukiandika Mama Kayumba inakuja.
Ehe.
Lakini sio mfuatiliaji, hata ukimwangalia posti zake dadangu ndo waga anachukua na post. Yeah, lakini yeye hafuatilii kabisa hivyo vitu.
Okay, kuna kipindi ulifanya kazi na Amba Balu na watu wakasema mna mahusiano.
Yeah.
Tunataka clarification.
Mimi bwana kasumba hiyo. Kwa sababu nishawahi kufanya kazi pia na Lina nikaambiwa ipo hivyo.
Hivyo hivyo unalelewa wewe. We, mjini hapa ukaa nazo hizo. Huku alicheza vizuri akutana na Irene Uwoya mambo yakawa kwa sababu Irene alikuwa anajirekodi clips zako.
Hapana. Hapana, haikuwa hivyo, ni mshikaji tu ambaye pia anapambana katika muziki, unajua anatoa kazi yake pia.
Okay.
So aliniambia unaonaje tukafanya kazi kwa sababu tupush game letu kwa pamoja. So nikamwambia hamna shida, tukafanya kazi, tukatoa. Ilikuwa ni ngoma tu, hamna kitu kingine.
Yeah.
Yeah.
Na yani unawezagaje kukabiliana na negativity za kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi najifahamu kama ni mtu wa design gani.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa mtu fulani ambao una nafasi katika watu wanakuangalia, kuna vitu vingi sana vinakuja, kwa hiyo vitu vinabidi uvipokee, kuna vizuri na vibaya.
Okay.
Kwa hiyo vitu inabidi uvipokee. Lakini pia naweza kusema mimi ni mtu ambaye siwage sijali. Nina moyo fulani kwamba wewe hata ukinitukana fresh, kwa sababu mimi najua nini ambacho nakifanya.
Uwe fresh, mimi sijali wewe. Na hiyo ni nzuri kwa sababu inakusaidia kupunguza mawazo. Natamani turudi nyuma kwenye BSS. Hivi unafikiri BSS imekuja na mchango gani wa kufanya wewe ukawa Kayumba huyu uliyeko hapa sasa hivi?
Swali zuri sana. Bila BSS singekuwa Kayumba.
Okay.
Ipo real. Na mimi nimepatikana huko. Japokuwa labda kama ningetoka kimpango wangu, lakini ninge struggle sana.
Yeah.
Ya tofauti na BSS. Imenisaidia, siwezi kusema unafiki, imenisaidia, imenipush mpaka hapa nilipofika, na mimi waga nina respect kitu ambacho kimenisaidia.
Pushes.
Yeah, niseme hivyo tu, bila BSS singekuwa Kayumba. Kwa BSS ina mchango mkubwa kwa Kayumba.
Na Kayumba asingekuwa msanii leo angekuwa anafanya kazi gani? Tumekutana kwenye mishe zipi? Tuweke mziki pembeni sasa.
Ungekuja pale Manzese ungenikuta. So mimi nilikuwa nafanya biashara Manzese pale.
Okay.
Sehemu pale panaitwa nini? Pale Manzese Azam pale.
Okay.
Kwa Bakhresa pale Manzese.
Okay.
Nilikuwa ninafanya sana pale biashara. Nilikuwa nauza, nilianza kuuza viatu, nikaja nikauza mitumba na nini na nini. So nisingekuwa msanii, ningekuwa nafanya biashara. Labda sasa hivi ningekuwa mfanya biashara mkubwa sana.
Kulikuwa na kaukimya karefu sana kwa muda fulani kabla hujaja kuachia ngoma yako ya Bomba.
Yeah.
Ukawa umekaa kimya sana. Sasa kwa wale ambao walikuwa hawajui sababu ya ni kwa nini ulikuwa kimya kile kipindi, unaweza ukawaeleza mashabiki zako ni kwa nini kulikuwa na kale ka ukimya karefu kidogo.
Kulikuwa kuna msuguano mimi na producer wangu Mafia.
Okay.
Yeah. Tulikuwa tunataka kutoa nyimbo, lakini baada ya kutoa Mama tulikuwa tunafikiria nyimbo gani ambayo tunaweza tukaja nayo.
Okay.
Mimi Mafia alikuwa anataka, anasema tuendelee na muziki ambao wa taratibu.
Okay.
Mimi nikamwambia hapana. Tujaribu muziki ambao wengine ambao unaweza ukaita tofauti fulani wakayumba.
Una vibe fulani. Okay.
So yeye alibaki katika utaratibu, nikamwambia basi mimi acha nikajue cha kufanya. Nikamtafuta Touch.
Okay.
Fanya Touch, nikamtafuta, tukafanya ngoma. Uzuri yeye pia ni mtu ambaye alikuwa ananifuatilia sana, anapenda muziki wangu. So tulivyoonana tukafanya ngoma, tukatoka lile bomba. Nilipopata tu audio demo nikampelekea Mafia, nikamwambia msikilize hii kitu.
Unaambia unaonaje sasa?
Unaonaje hii kitu? Aliposikiliza akaniambia, sasa hapa nimekuelewa nini ambacho ulikuwa na target.
Hichi ndio ulikuwa unakitaka.
So ni mtu ambaye ni mbishi sana, lakini ukimpelekea kitu kizuri huwa anaelewaga.
Okay. Okay. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa.
Ilikuwa na sababu. So nilivyofanya na Touch tukaja kuachia na ikafanya vizuri.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia Touch ni mtu ambaye ana mkono mzuri pia.
Yeah, sana of course.
Yeah.
Na uzuri producer akiwa na chemistry nzuri na msanii lazima watengeneze kitu kizuri.
Yeah.
Hivi Kayumba, ulishawahi kumpenda video vixen wako? Yaani umekutana naye set, umetoka mfanye kazi kwa umemuelewa.
Ishatokea mara moja sana, mara moja.
So mara moja sana, hiyo mara moja sana, mimi sio mara moja.
Mara moja, isha kunitokea mara moja tu. Wallahi billahi.
Na iliendaje? Ulifanya jitihada gani za
Kuna dada mmoja nilimpendaga, mara moja tu isha kutokea.
Okay.
Ilikuwa mazoea. Nyimbo ya mazoea, yule video vixen wa mule.
Oh.
Yeah, ilikuwa ni hivyo.
Kwa vipi? Tunataka story, mambo yaliendaje bwana wewe? So
Wewe si umeniuliza kwamba isha kutokea?
ndio, sawa, lakini tunataka kujua ishai kutokea.
Mimi nimekujibu isha kutokea, lakini nyimbo fulani nikakutajia nyimbo. Ni hivyo.
Yes, video vixen wa mazoea, sawa. Vipi sasa ulifanya harakati gani za kutokuidhulumu nafsi yako?
Nilitamani tu lakini haikuwahi kutokea kuwa na mahusiano mimi na yeye. So nilitamani tu, lakini hatukuwahi kuwa katika mahusiano.
Okay. Okay. Kayumba, una ngoma ngapi?
Sikufikiria kama nitakutana na hili swali. Nyimbo ngapi?
Tupe. Na akikosea tunaenda kuhesabu wote.
6. I say sikumbuki kwa kweli. Lakini ni kama ngoja nitage
Okay. Ubashiri sasa, otea.
kama 25 au 30 naweza zikafika.
Okay. Sasa ni 25 au 30 na kashasahau idadi.
25, 25, 20.
Jamani.
I say sijazihesabu. Ni nyimbo nyingi sana. Ni nyingi, sijazihesabu.
Okay.
Zingine zilifanya vizuri, zingine hazikufanya vizuri. Kwa hiyo ukiunganisha zote na ukianza kule tangia ninaanza ile nyimbo ya Katoto ya kwanza kabisa, unakusanya ni nyimbo nyingi sana.
Okay, of course ni nyingi sana. Ndio maana nilikuuliza nijue utakuwa unazijua baba au unatuingiza chaka tu hapo.
Ni nyingi sana.
Nataka mnipe hii assignment. Katuambie hizo. Mimi naenda kuhesabia ngoma zake alafu kesho nakuja na idadi kamili. Tutamsema kwenye spotlight huyu hatawaamini. Atatueleza ni kwa nini anashindwa kujua. Anyways, natamani kujua. Hivi kuna utofauti gani wa msanii ambaye anafanya kazi peke yake na msanii ambaye anafanya kazi na management kwenye upande wa changamoto na faida za kuwa na management?
Okay. Kufanya kazi peke yako, tuanze na changamoto tuseme.
Yeah.
Kuna vitu vingi unashindwa kuvi-afford kama investment za kazi zako.
Okay. Okay.
Yeah. Lakini pia unakosa mwongozo mzuri kwa sababu unapokuwa na watu nyuma wengi ambao wanakuangalia wewe, wataacha mambo yao yote, watakufikiria Kayumba anatakiwa afanye nini.
Okay.
Lakini ukiwa peke yako inakuwa ni vigumu sana wewe mwenyewe kufikiria unataka ufanye nini.
Yeah.
Ufikirie muziki, ufikirie jinsi ya kupush kazi zako, ufikirie hivi, ufikirie upeleka nyimbo wapi, ni ngumu sana.
Promotion na manini, of course.
Yeah, kwa ni ngumu sana. Lakini pia hasara za kuwa katika management kubwa, si binadamu tumeumbiwa kukoseana.
Yeah.
So inapofikia hatua ya kuile kuachana sasa, pale ndipo kuna tatizo.
Tatizo huku mwanzo hakuwa hamna, lakini napokuja katika swala la Kayumba afanya mambo yake na management ifanya vitu vyake vingine, hapo unakuwa na tatizo. Ni Bongo bado hatujafikia hatua ya kusema kwamba msanii hata kama akatoka kwangu ni muache afanye mambo yake. Bado tuna kiroho fulani kwamba akatoka kwangu huyu kwangu mimi ndo anatakiwa afaulu, akienda sehemu nyingine afeli.
Anisikize mimi yani.
Unajua kuna hicho kitu tunacho Bongo.
Jamani.
Sasa sio kitu kizuri, na kama tukikifahamu na kukiweka sawa, tunaweza tukapata mastaa wengi sana wakubwa ambao wanaweza kwenda international hiyo.
Yeah, of course, vizuri. Yeah.
Lakini faida ya kuwa peke yako, kama ukitoboa, ukifanikiwa kutoboa peke yako, yeah, inakuwa
Hela yako unakula mwenyewe bwana. Hiyo ndo point. Hela unapiga mwenyewe, unaenjoy mwenyewe, alafu pressure hamna anayekudai.
yeah, lakini pia ni ngumu sana ku maintain.
Jamani. Yeah, of course ni ngumu sana kwa sababu kuna muda utakuwa huna hela, kuna muda unabidi ufocus na vingine vinavyokupa pesa.
Yeah. Yeah.
It's challenging.
Yeah.
Natamani kujua kitu kimoja. Ngoma yako ya mama ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri na mpaka sasa hivi inafanya vizuri.
Yeah.
Kuna msimu ukifikaga ile ngoma yani ndo talk of the town, yani ngoma ya msimu of course.
Inakuwa ndo nyimbo ya Tanzania.
Natamani kujua kitu kimoja tu ambacho watu wengi hawakijui kuhusu utayarishaji wa ile ngoma mpaka inatoka.
Okay, ile ngoma imefanya producer Mafia. Tulifanya nafikiri ilikuwa karibu na kipindi cha mama cha wanawake, sio mama duniani, ilikuwa ni kipindi cha wanawake.
Yeah, wanawake.
Tulivyofanya iliniliza ile nyimbo siku naifanya kwa sababu mimi sikupata bahati ya kulelewa na mama yangu.
Yeah. Okay.
Hajafa, yupo.
Oh, yes.
Yeah, lakini nilivyokuwa mdogo, nilipofika kama miezi kama 5 hivi sikusei, mamangu alipata matatizo ya mambo ya kifamilia huko nyumbani kwao.
Okay.
Kwa ilinibidi mimi babangu nichukue nipeleke kwa bibi yangu Rufiji. So mimi nimelelewa na bibi yangu mpaka nakuja kupata akili ya kwenda shuleni. Mamangu nilikuwa simfahamu. Nilikuwa mfahamu bibi na kina shangazi. Kwa hiyo siku mama yangu anakuja kuniona, babangu ananiambia huyu ndo mama yako, nilimkataaga.
Oh, oh.
Unajua? So akanirubuni sijui kitoto ile, najua na akaja kumkubali mama nini nini.
Okay. Ukamuelewa.
Nikamuelewa, akanichukua nikaishi naye. Kiukweli upendo wa mama na bibi na shangazi ni tofauti.
Yeah.
Mama ni mama tu. So nilimpenda sana, bado nilimpenda sana mamangu mpaka sasa hivi nampenda sana. So nilivyokuwa ninaimba ile nyimbo, kuna hivyo vivi moments nilikuwa navikumbuka. Yeah, na pia mamangu waga ni mtu ambaye nikiona naye tu lazima nikumbushie hivyo vitu.
Bila kuumiza.
Sio kwamba labda nilikuwa na akili, lakini nilivyokuwa hapo kwa nahadisia vile vitu vilikaa kichwani, kwa nikanavikumbuka vina yeah.
Of course, na ile ngoma jamani. Ile ngoma kama unampenda mamako lazima ule. Ni sio ngoma mwenye nililia na nilikuwa naiangalia na mama yangu na kile ilikuwa ni chanzo cha mama yangu kumkubali sana Kayumba. Of course I know she's watching this interview kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa excited alivyojua kwamba Kayumba yupo in the house, lakini anakumbuka vizuri kwamba nililia sana siku naangalia ile ngoma ya Kayumba, akawa sasa unalia nini na niko hapa like hey. Lakini it's just because of love, lakini message iliyoko kule ndani. Unajua kuna namna unatamani ufanikiwe uje umsaidie mama yako, yani kwa sababu ya vitu ambavyo amekufanyia hata huwezi kulipa ukifikiria.
Yeah. Yeah, huwezi kujibu.
Okay, anyways, nataka tumalizie, ila natamani uzungumze na shabiki yako kuhusiana na ngoma yako mpya.
Okay.
Yeah.
Bwana mambo vipi? Mimi tuko Juma Kayumba Associate Big Bino. Tumeachia goma jipya linaitwa Away, linapatikana katika kila platform sasa hivi. Lakini pia YouTube, ukiingia TikTok kule challenge ya moto sana.
Imepamba moto hivi jamani.
So unaweza ukajitikisa na wewe kwa muda wako, alafu ukanitumia clip nikakupost katika Instagram yangu. Tukaenjoy good music.
Of course.
Away.
Na uzuri wa hii ngoma, by the way naiweka hapa mwishoni muione. Hajasema kama umeshafanikiwa. Kama unaamini utafanikiwa, unatakiwa ujitikise fulani hivi.
Utafanikiwa. Hebu jitikise.
Hajakupa specification kwamba utikise nini. Wewe jitikise popote unapojisikia, tunyooshe tu kinamna hiyo hapo. Okay guys, tunaenda break mara moja then so tumemaliza show kwa siku ya leo, lakini kitu kimoja nataka kukwambia ni kwamba muonekano wangu wa leo umesimamiwa nao Papa Ndama Classic Wear. Hao jamaa wanapatikana Instagram kama papa_ndama na wanauza nguo za kila namna, za kike, za kiume, ma unisex clothes, viatu, two pieces zote kali zinapatikana, alafu bei zao ni rahisi sana na nguo zao ni za Quality kubwa sana. Wao ndio wanasimamia muonekano wangu humu ndani kwenye Spotlight Show ya ST Bongo. Naomba nimuwaungishe hawa jamaa, wana vitu fulani hivi vya unyama sana, alafu delivery ya kwao wanafanya door to door. Na nitoe shout out pia kwa mwanangu Ben Talented TZ, amehusika kwenye kuproduce kipindi hichi, especially kipande cha kumleta mgeni humu ndani. Lakini director wa kwangu anaitwa Halfani Ngozi anahusika sana kuhakikisha kila kitu kinakuja kimenyoka, bila kusahau mitaa ya TX kule tunakutana na mwanadada Angel anahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Till next week guys, and bye bye.